Asanteni sana.
Thank you. Asante sana. Mheshimiwa Ngogoyo, karibu sana.
Asante Mheshimiwa Senator, Your Excellency, Second Deputy President, Moderator wa Presbytery ya Kajiado, Reverend Modhoi, mchungaji wa parish hii, elders na kanisa lote. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nianzie na kusema mimi sio mgeni sana kwa kanisa la Ilasit. Nimepata kushiriki hapa miaka kama 8. Kama kule Nkaimurunya kwa presbytery moja ya Kajiado Presbytery. So moderator wetu ni huyu ambaye ameketi hapa na kanisa lake ama makanisa yake yako parish ya Baraka, kanisa la Macedonia. Kwa hivyo ukiwa Ngoroi na ukiwa hapa ambaye anasimamia kwa kanisa la PCEA ni kitu moja. Pia Your Excellency, tuko na presbytery mbili kwa constituency yangu, moja ni Ngong Hills na ingine ni Kajiado Presbytery. So kanisa la PCEA kama kuna mahali imeshika vizuri ni Kajiado, kwa sababu iko na presbytery ngapi? Mbili. Nianzie na kusema Your Excellency, umekuja kanisa la Ilasit. Kwa hii presbytery kanisa la Kitengela lilikuwa na shida kubwa, na tulikuja Deputy President. Kanisa ilikuwa imesemekana ibomolewe ya Kitengela, ilikuwa ya ardhi, na kupitia elders tulikuja kwako, na ukiwa second deputy president ukasema kanisa la Kitengela haliwezi kubomolewa, na specifically kwa sababu ya dispute pamoja na serikali, na orders ya kotini ilikuwa imetoka ikasema kanisa ifanye nini? Bomolewe. Kupitia usaidizi wako serikali ilisimamisha mpango wa kusema itabomoa kanisa la Kitengela. Pia tulikuja kwako wakati walikuwa wamesema watafanya nyumba za housing pale Ongata Rongai. Tulishiriki kanisa pale Rongai na moderator alikuwa wakati walikuwa wamesema wataweka nyumba kwa kanisa la pale Ongata Rongai kwa shamba lile linaitwa Nakel. Na wakati ulikuja mipango mbaya ilitoka yote. Specifically to the Presbyterian Church ambayo hiyo ni baraka kubwa sana. So na niseme ninafurahia kwamba umetembea kwa kanisa hili. Mniruhusu kwa heshima kubwa, mbunge wenyu hajafika siku ya leo, nipeane salamu yake. Nilikuwa nimezungumza naye, ilikuwa shughuli tofauti. Na Siparashina ni mbunge wenu? Anawapeleka vizuri? Ako sawa? Kabisa?
Kabisa.
Sasa si mnajua mimi na yeye ni mbunge wa area. Vizuri. Na mnajua ni jirani yenyu tu hapa Ngama, ni kijana wa area, na kwa hivyo Parashina ni mmoja wetu, na msikuwe na wasiwasi. Parashina kwa chini ya nani? Naona wamama wa Guild wamepiga makofi. This time hata nawahakikishia atasimama kwa chama ya DCP. Si hapo ni sijui kama mnataka kumpatia kura yote ama kidogo, lakini atasimama wapi? Hapo. Nimalizie na kusema kwa uchaguzi yeyote ni mtu kusimama aombe kura. Kuna Mheshimiwa Kalonzo Musyoka anasimama kiti ya rais. Mheshimiwa Kalonzo Matiang'i Fred anasimama kuwa rais. Naye kama DCP tutapeana Rigathi Gachagua to be a presidential candidate kwa uchaguzi ambao unakuja. Kama yeyote hule ambaye atapewa kuwa flag bearer iwe Rigathi Gachagua. Lakini nia yetu ni kuhakikisha serikali iliyoko tutaitoa na tuweke serikali ya watu kazi. Tutaomba maombi yenu, tutaomba kura yenu na tutaomba support ili tuweze kufanya hiyo kazi. Sio ni sawa sawa? Na tutaomba hiyo kura kwa heshima, kwa sababu demokrasia ni wewe kuweka mambo yako kwa meza na mwingine aweke mambo yake. Poleni pia watu wa area hii. Barabara ilianza kutengenezwa kutoka pande ya Taita Taveta. Sijui kwa nini walikataa kuanzia pande hii. Si wangeanzia pande hii? Si nyinyi ndio mnalima sana? Na bidhaa yenu si ndio inaharibikia kwa barabara?
Imeanzia pande ya chini unfortunately, lakini tutaomba Mwenyezi Mungu kama wako na nia ya kutengeneza watengeneze na wafikishe mpaka wapi? Ilasit. Barabara si ni muhimu? Unfortunately they started in the other side, but Mwenyezi Mungu akitujalia ikitengenezwa basi tutasema asante, asanteni. Mimi sitazidisha hapo. Mwenyezi Mungu awabariki, asanteni sana.
Asante sana moderator. Your Excellency, vile tulivyosema, tunashukuru sana kwako kufika hapa pamoja na viongozi wetu. Kijana wetu Lemomo yuko pale ambaye ni MCA wetu wa Loitoktok Kuku Ward, ni kijana ambaye tunampenda sana. Chairman wetu wa party yako hapo, anaitwa Parseina, ni chairman wa party ya DCP.